Mheshimiwa Flatei.
Asante Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imekiri ya kwamba inatafuta fedha kulipa madiwani na wenyeviti wa vijiji na vitongoji, na umeelekeza kwamba halmashauri ifanye utaratibu huo, je, uko tayari kuelekeza halmashauri zote ili hela hizi zilipwe kwenye mfuko mkuu ili watu hao wakapata kulipwa katika bajeti ya mwakani? Swali la pili, Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa sababu ameona na amesikia kilio cha wafanyakazi, ameongeza asilimia 23 kwenye mshahara. Je, huoni kwamba sasa ndio muhimu kuona kwamba watumishi wengine na hasa hawa niliowataja kwenye asilimia hii wapo?
Madiwani sio watumishi wa umma, lakini sio watumishi wa umma madiwani. Haya, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli na hili ni agizo kwa halmashauri zote kuhakikisha sehemu ya mapato ambayo yanashuka kwenda katika vijiji ni sehemu ya posho ambazo wenye viti wa vijiji wanapaswa kulipa. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya tu ni kufuatilia kuona agizo hili ama utaratibu huu unatekelezeka. Lakini hili la pili la asilimia 23 linahusu wale ambao ni watumishi wa umma ambayo wako kwenye mishahara. Kwa hiyo kwa madiwani bado wako katika sehemu ya posho. Kwa hiyo ndio maana tumesema tunatafuta vyanzo vingine ili kuhakikisha kwamba tunawaongezea posho madiwani. Asante.
Waheshimiwa, tuna